Wakizungumza mara baada ya kupokea sadaka hiyo huko Tibirizi Chake Chake, Wananchi hao wamemuelezea Dk. Mwinyi kuwa ni kiongozi shupavu, hodari anayejali Wananchi wake kwa kuona umuhimu wa kuwasaidia futari Wananchi hao.
Kiongozi mzuri, ni kiongozi shupavu anayejua Wananchi wake, na twamshukuru sana leo kufika tukamuona wenyewe hapa kwa uso na macho, na akatufadhili alichotupa.
Rais wetu ni kiongozi wa kupigiwa mfano kutokana na ule ukaribu ambao yupo nao na wananchi, yani hususan na sisi mahitaji maalum. Yani zamani ilikuwa tunapata fursa hizi, lakini sasa hivi nadhani ni zaidi kuliko pale nyuma.
Huyu ni kiongozi hodari sana, kiongozi ambaye kuwa anawajali Wananchi. Kwa hiyo na sisi vile vile tunamjali.
Viongozi wengine waige kama mfano alivyotoa Mheshimiwa Rais, washuke na wao waje kuonana na wananchi kwa yale walionayo waweze kuwapa wananchi.
Akikabidhi sadaka hiyo kwa Wazee, Watoto Yatima na makundi maalum, Rais wa Zanzibar Dk. Hussein Mwinyi ametoa shukrani kwa wale wote waliochangia sadaka hiyo na kuwaomba Wananchi waendelee kuombea dua viongozi wao ili waendelee kuhamasisha taasisi mbalimbali na watu binafsi kuendelea na utaratibu huo wa kuwasaidia Wananchi.
Hivyo shukrani zangu ziende kwa ndugu zetu hawa waliotusaidia, na niwapongeze na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Kwenu nyinyi ndugu zangu mliofanikiwa kupata sadaka hii, kwenu ombi letu ni dua. Tuombee dua sisi viongozi tuweze kuhamasisha watoaji, lakini na vile vile tuwaombee watoaji, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri kwa kadri ya dhamira yao katika utoaji. Sina shaka dhamira yao ni njema, wanataka kuyagusa makundi ya watu wasiojiweza katika jamii.
Pia Dk. Mwinyi amewataka Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu kwa kupiga vita vitendo viovu katika maeneo yao. Hata hivyo, Wananchi hao wametoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar Dk. Mwinyi kwa nia yake njema aliyowaonyesha Wananchi wake.
Tunashukuru sana rais wetu, Mungu anjalie mpe maisha na umuri, achume apate na sisi wananchi atugaie.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza anjalie ampe afya njema, na Mwenyezi Mungu atujalie kuneemeshea, atuzidi kutusaidia tena.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na Mtume kutupa futari, na Mungu anjape ampate maisha, amongeze neema, amongeze ndatoto baraka, uwezo wako Allah ampe uwezo, amongeze baraka kubwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Massoud amesema jumla ya watu 250 wamepatiwa sadaka hiyo kutoka shehia mbalimbali za Chake Chake. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dk. Hussein Mwinyi amemaliza ziara yake ya siku 2 kwa kujumuika na Wananchi wa mikoa miwili kwa ajili ya futari ya pamoja na kukabidhi sadaka katika maeneo tofauti kisiwani humo. Nikiripoti Jitihada Abdallah wa ZBC.